Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema miaka 61 ya mapinduzi ni kumbukumbu ya wananchi wa Zanzibar kujikomboa kiuchumi, kisiasa na kijamii yaliyotokana na madhila ya kutawaliwa. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipowahutubia wananchi katika kilele cha maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi uwanja wa Gombani Pemba, Januari 12 mwaka huu 2025. Ameeleza kuwa mafanikio makubwa yamepatikana katika kufikia malengo ya mapinduzi ya usawa, wananchi kuwa wananufaika na rasilimali na fursa sawa bila ya upendeleo. Rais Mwinyi amebainisha kuwa serikali imeitafsiri dhana ya mapinduzi kwa kuleta mageuzi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Aidha, ameeleza kuwa nchi imepata mafanikio makubwa katika kukuza uchumi, kuongeza ukusanyaji wa mapato na kudhibiti matumizi yote. Eneo lingine ambalo Dr. Mwinyi amelieleza kuwa la mafanikio ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, kuimarisha miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege, bandari, nyumba za makazi, miundombinu ya michezo, huduma za afya, umeme, elimu na kuimarisha demokrasia na utawala bora. Hali kadhalika amewasisitiza wanasiasa, viongozi wa dini na wananchi kuwa mstari wa mbele katika kudumisha amani na utulivu wa nchi ili maendeleo makubwa yazidi kupatikana. Akizungumzia swala la uchaguzi, Dr. Mwinyi amesema ni wajibu wa kila mwananchi kuiombea nchi amani na utulivu na mshikamano ili hatimaye nchi ifanye uchaguzi wa demokrasia, uwazi na misingi ya kisheria.
Kwa kuzingatia kwa nchi yetu mwaka huu wa 2025 inakabiliwa na tukio kubwa la uchaguzi mkuu, napenda kutumia fursa hii kuwahimiza wananchi washiriki zoezi hilo muhimu kwa amani na utulivu. Sote tuhakikishe nchi yetu inaendesha uchaguzi kwa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tayari tume zetu za uchaguzi za NEC na ZEC zimeanza kuchukua hatua za matayarisho ya kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa misingi ya haki na sheria. Hivyo tuendelee kutoa ushirikiano kwa tume zetu ili ziweze kufanikisha zoezi hilo. Wito wangu kwa viongozi wa kisiasa, taasisi za kijamii, viongozi wa dini na wananchi wote, tuendelee kudumisha amani tulionayo ili tuzidi kupiga hatua za maendeleo kwa faida yetu sisi tuliopo na vizazi vijavyo.
Hii ni Uhondo TV na mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kupata habari zaidi.